Yuboxtv.
Siku mbaya kazini kwetu Azam FC kwa sababu kwa aina ya kikosi na wachezaji tulikuwa nao sisi sio kupata sare na Simba Sports Club. Simba Sports Club ni an underdog kwetu. Ukiangalia last match tumezocheza nazo, naye tumekuwa tukimpiga akijitahidi sana sare. Kwa hiyo leo amenufaika kupata sare kwetu Azam FC. Ni siku mbaya kazini. Dakika za jioni wamepata goli la kusawazisha, imekuwa yani siku picha, hakuna shabiki wa Azam FC anafurahia hata hii sare kwa sababu sisi kwa kupata ushindi tu basi.
Kwa nini draw na Azam sisi? Kwa nini? Katika kipindi cha michezo na burudani pamoja na Star TV pale uliniambia kwamba leo hii
Barua haikujibiwa. Kwa hiyo mwisho hadi siku ya mechi hapo, siku ya leo hakuwa na taarifa yoyote ya majibu kuhusu kuchezesha wachezaji wachache. Umeona tumewapelekea moto, umeona tumewapa kashikashi, wale ni wazee. Saido hawezi kucheza mechi na Azam FC akaonekana, Chama hakuonekana, wachezaji wao hakuna mchezaji, Ngoma, Baba Sali, wachezaji wale wote ambao wao waliona ni wazuri baada ya kumfunga Tabora, I mean Tabora walijidanganya kwamba wana timu nzuri, lakini kiukweli wale wana timu ni wachezaji wa timu ndogo. Once inapokuja Azam FC hakuna mchezaji alionekana. Kwa hiyo leo hii tuna majonzi, hakuna shabiki wa Azam FC mwenye furaha.
unaambia nini wana Azam FC kwamba leo hii siku mbaya kwenu kazini?
Nachoambia wana Azam FC tuwe wapole, haikuwa siku ya bahati. Ukiangalia Dube, Prince Mpumelelo Dube pamoja na kuscore goal, but hakuwa na siku njema kazini. Unaona kuna misi amekosa, hata mtoto mdogo anaweza kuscore. That's why unaona haikuwa siku njema kazini. Kwa hiyo msimu huu ubingwa ni wa kwetu. Kwa nini ni wa kwetu? Ni kwa sababu after AFCON break klabu ya Azam FC ndio timu pekee ambayo bado wachezaji wana consistency. Hiyo ni kutokana na umri kwamba wachezaji wetu bado ni wadogo, bado wana nguvu, kukaa wiki tatu, mwezi mmoja bila kucheza, still bado wako fit. Ukiangalia vilabu vingine, I mean Topolo, Makolokwinyo wa Simba Sports Club na Young Africans, hawa Kulwa na Doto wamepotea na kabisa. Au Topolo kabebwa dhidi ya Kagera, hiyo iko wazi. Simba kabebwa dhidi ya Mashujaa, ile ilikuwa penalty pia. Kwa hiyo yote ya yote Azam FC
Yuboxtv, we empower the future.